Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Leo nimezidisha sana, sijui ni kwa nini, mtanisamehe kwa kweli. Naam.
Sheikh, kwanza namshukuru sana kwa darasa leo.
Naam, sema nakusikia mzee. Naam, inafika mzee.
Inafika.
Inafika. Naam.
Kila siku natoa madarasa hapa, lakini leo umetoa darasa safi, limenigusa sana, limenifurahisha sana. Nasaha yangu mimi nasema hivi,
Naam, mzee anatoa nasaha, tumsikilize.
mtu uwezo ukajua kitu bila kuiga kwa mwenzako.
Naam.
Na Wafaransa wanasema les paroles s'envolent mais les écritures restent.
Naam. Naam.
Yani maneno tunasema yanapaa, lakini hati zinabaki.
Naam.
Kwa mfano Qur'ani tangu imeandikwa leo ni mwaka 1400 na zaidi, ipo na itaendelea kuweko mpaka siku ya Kiyama.
Naam. Naam. Naam.
Nyinyi mashehe wetu
Naam.
mngeiga na kama vile wanavyofanya mashehe wa East Africa.
Naam.
Mashehe wa East Africa panapotokea utata fulani, wanaitana wote, wanakaa sehemu moja,
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
wanajadili jambo moja baada ya lingine, wanalitafutia ushahidi mzuri na dalili zake.
Ndiyo.
Naona hiyo hayo.
Ndiyo.
Nyinyi mashehe wetu hapa Burundi mngetumia kama hivyo nafanya East Africa tena.
Ndiyo.
Alhamdulillah, mmesoma, mmepata elimu kubwa ya bwana. Tengenezeni angalau vijivitabu vidogo vidogo vinavyohadisia masuala kama hayo,
Ndiyo.
ili watu tuwe tunasoma tunapata akiba kidogo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa mfano, naweza kuchukua kwa mfano shekhe wetu marehemu Shekhe Yusuf Mahmud.
Ndiyo.
Kuna masuala fulani yalijitokeza, alikwenda akatunga tu vitabu kidogo kidogo, kama tuandikisha wapi mimi sijui.
Ndiyo.
Na mimi nafikiri kama nikitafuta ninako kwa kitabu kamoja.
Ndiyo.
Watu tulisoma soma tulipata faida fulani, na Sheikh Mahmud alijitahidi kukumbuka mpaka alivunja mizuka katika nchi hii.
Ndiyo. Na yao inarudi kwa kasi sasa hivi. Yaani kila kitu kwa kinarudi vile.
Kwa sababu yenu nyinyi, si ameondoka. Sababu unaona hivyo ukimya wenu nyinyi na kuhuzunikia watu bwana, ndio mizuka itarudi.
Naam. Ukimya wetu. Ndiyo.
Lakini Sheikh Yusuf hakuwa anamchelea mtu.
Ndiyo.
Hapo kidogo mimi nitamuunga mkono pamoja, kwani nilikuwa namkorofisha sana.
Naam.
Sasa nyinyi mashehe jitahidini sana kuwa mkikutana na mjitahidi kuwa mnafanya tu vitabu angalau tudogo tudogo mnatafuta sentence fulani fulani za Qur'ani na nini na hivi, kama vile nini hii tunasema nini, dalili za mambo fulani.
Ndiyo. Naam.
Mnasemea kitu kwa dalili na mifano, hadithi, na Mungu alisema hivi, Mtume alisema hivi. Hapo watu kidogo sisi wajinga tutakwenda tunaokoteza okoteza hata kidogo kidogo.
Ndiyo. Naam. Inshallah tunashukuru kwa nasaha yako mzee wetu.
Alafu na suala lingine, umegusia neno la ukabila hapo, umenipiga demareri.
Naam. Naam.
Umenipiga demareri.
Ndiyo.
Yaani unipiga start.
Ndiyo.
Uislamu wetu hapa Burundi kama umefika kuyumba yumba, kucheza cheza, na wakati nyinyi mashehe mliosoma mkapata elimu hali ya juu mpo, ni kwa sababu ya ushenzi na ujinga na ukafiri wa ukabila.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ukabila umetuharibia hapa.
Naam.
Na ndio sababu siku moja shekhe nilimuuliza, ilikuwa siku ya Ijumaa.
Ndiyo.
Baada ya Ijumaa alitamka neno kusema neno COMIBU. Hapo hapo sikumchelea nikamdaka.
Ndiyo.
Nikamwambia COMIBU ni kwa ajili ya Waislamu wote au baadhi ya Waislamu?
Ndiyo.
Akaniambia kwa sababu ya Waislamu wote, nikamkatalia.
Tunashukuru sana mzee wetu.
Wazee wetu walikuwa na kitu kinaitwa Jamiatil Islamia. Ilikuwa ni makabila yote, Wahindi, Waarabu, wanani, wanani, wote tulikutanika kwa kitu hichi kimoja.
Ndiyo.
Na walipokuwa wanataka kufanya jambo wanakutanika wote.
Naam.
Pamoja.
Nashukuru sana mzee. Nashukuru sana kwa nasaha.
Sasa leo mmeleta neno sisi Warundi, sisi Warundi, mmetuuia dini. Mmepoteza juu ya ukabila, vitu vyetu vingi vimepotea.
Naam, tunashukuru sana kwa kutunasihi mzee.
Kiwanja chetu kimepotea chapo.
Ndio, nashukuru sana.
Kiwanja cha Warabuni kimepotea.
Ndio.
Kiwanja cha Nyanza-Lac kimepotea.
Tunashukuru sana kwa kweli.
Tutakwenda vipaka lini?
Acha tuswali, nasaha imesajiliwa. Mwenyezi Mungu akulipe mzee wetu. Mzee amezungumzia ukabila, amezungumzia na vyote hivyo ambavyo amezungumza, ukweli wa mambo havifai.
Sasa nitaomba nyinyi mpige vita.
Inshallah tusaidizane na nyewe wazee wetu mkiwemo, tupige vita kitu kama hicho inshallah.
Ha? Pigeni vita hivi.
Allahumma aslih lana dinana alladhi ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al alhayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al almauta rahatan lana min kulli sharrin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.
Amin.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.